Oa mchumba vipi?
Naona leo umeamua kuja mpaka nyumbani kwangu. Aya, kimekuleta nini?
Sijaja kuleta mapenzi hapa, pikipiki yangu iko wapi?
Hebu kwanza ngojeni. Hivi wewe ndugu yangu, wewe umechukua pikipiki ufanye kazi, umechukua pikipiki kuja kwa sababu ya mchumba. Halafu cha kwanza hicho, cha pili, aliyechukua pikipiki yangu mimi ndo ninamtaka. Wewe umeniambia kwamba pikipiki umekuja huku pakia abiria, unakuja hapa watu wamekuja kuichukua, si vikanzu, sijui makamando yoso, sijui kina nani. Sikiza nikwambie bwana. Hapa hatujaja kwa sababu ya mapenzi. Hapa nimekuja kufuata pikipiki yangu. Wewe unajua nilivyoipata pikipiki wewe? Wewe unajua nimefanywaje mpaka nikaipata pikipiki mimi? Hakuna mtu ninayemchukia kama anayetoa mali zangu kiholela, hapo anakuja kuniambia mimi nimeibiwa. Leo nakuja na wewe hapa, mnaanza kuongea mambo ya mapenzi, mchumba mchumba. Sasa ninachotaka uniambie, nataka uniambie pikipiki yangu iko wapi?
Wapuzi wako wako wapi?
Sikiliza nikwambie wewe dada, ninachokitaka ni pikipiki yangu.
Ila baba, nilikwambia acha kunifuatilia kwa sababu unajua na mwenzangu alivyokuwa korofi, lakini hukutaka kuelewa. Aya, angalia sasa leo unanitafutia matatizo.
Wako wapi wa machizi wako?
Wameenda kwenye mizunguko yao, na kama unavyojua alivyokuwa korofi, muda wote anaweza katokea hapa.
Nataka uwaite wanajifanya si makomando yoso, si wakina wewe, mabwana zako nawataka hapa waje. Unajifanya kwamba wao wanajua sana kuchukua vitu vya watu afu wanajifanya makomando. Leo ndo nitawaonyesha kwamba mimi ni nani. Bwana, sikiza kwamba mimi nataka niondoke naye mimi huyu. Mimi ndo.
Kumbe babake. Ha! Yaani fanya yote sio kwa mke wetu. Ai, ai. Ai. Push up zile za ah!
Hawajakuumiza mama?
Uko salama kama nyimbo ya Diamond. Niko salama. Mbona kama nimemwona yule jamaa tuliyechukua pikipiki?
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na yule kidari, yani yule nilikuwa nataka nimpe moja kataa.
Ai. Nisikia mke wangu.
Wananipa uchungu.
Pole mama. Yule jamaa mwembamba kama zile nyimbo za zamani ile. Wale.
Na lile jamaa kidari nakwambia, hivi lile kweli tungetoboa lile.
Ah, bwana lile nani angetoboa? Penyewe limekaa kama vile jamaa vya nani Wayahudi.
Sema zile nyama nyama hadi kwenye sambusa zipo, nishakuona una nizamu ya uongo.
We baba. Yule mwembamba mwenye mwili kama
Mambo ya Feruzi na Profesa J.
Umo umo. Ah, kakonda yule.
Mama kwanza ulikuwa unaenda wapi?
Ndio.
Nilikuwa naelekea huko kwenye mishe zangu.
Leo baba tagi ubavu.
Ndio.
Ulipo tupo. Macho Wazungu wanakuambia eyes contact.
macho.
Mawasiliano ya macho kwa macho. Baba twende tuzipeleke mbele huko.
Introduction is here, the strawberry. Hapa baba, wewe unakuwa nani yule? Michael.
Mimi hapa leo naenda kama Komando Yoso au Jini Claude Van Damme, maana napiga na mateke yangu hayo.
Ndio. Hapa natembea kama msela kipenzi Michael Lambo.
Huyo Michael Lambo. Basi baridi achana nayo. Twende mbele.
Let's go. Wale jamaa wanafanya hivi. Let's go. Hapa mwendo wa ulinzi. Wala watu atakayefanya fyo.
Shanza na ukorofi wako. Sometime moja inabidi uwe kama mtu mzima. Ujue nikwambie kitu mwanangu. Kwenye haya maisha ujue kuna watu wanatuchukia bila sababu. Kuna watu wanatuchukia bila sababu.
Wanatuchukia bila sababu.
Yaani unaweza ukawa mtu unaishi zako life la kituristi, Yaani hutaki sijui nini na nini.
Ndio.
Ndio maana mimi namkubali mwanangu Chimakeke. Unamjua Chimakeke?
Bana, unamjulia wapi? Nenda kwenye the stress is the point.
Yaani ndio maana nimeanza kwanza kukwambia kuna watu
hawapendi maisha yetu
tunavyoishi life la kituristi. Ngoja kwanza nilegeze kenge nini?
Mjio tai.
Yaani mwanangu eti juzi nimeingia maskani. Wakina mwanangu Manga wanasema eti wewe nikuteke. Na ukiangalia swala la kukuteka mimi sishindwi. Wewe mwenyewe unalijua hilo. Kama naongopa sema naongopa. Sijui unaelewa. Lakini mimi sitaki tufike huko. Sawa bwana wewe? Mimi ninachotaka sasa hivi tuende ni mwendo wa plan.
Mimi mtoto wa mjini kitambo hapa. Wazungu wanakuambia born here here. Long time ago they believe understand you are okay.
There's something, the strawberries are here. Okay.
Yaani wewe mwanangu Kiingereza chake anachojua ni strawberry. Tu kila kitu strawberry. Sijui alivyokuja Dar es Salaam aligaiwa strawberry huyu. Sema baridi mwanangu, achana naye. Unajua nini? Hapa mimi nataka tucheze mchezo. Sio mchezo wa vijumbe kuandikishana majina kila siku kupeleka 2000 2. Never give up. Mimi nataka wewe hapo upotee. Yaani upotee ndani ya siku 2 3 au 4.
Ah.
Nisikilize sasa namaanisha nini, sio ng'wa. Yaani ndio tatizo la Watanzania. Kitu akiwaelewa utasikia linaitikia tu kama ng'ombe. Ng'wa. Yaani nataka tufanye hivyo. Wewe si utapotea. Alafu mimi nitakuja kuongea na mke wangu, naambia watu waliomteka bana wamesema wanataka 20,000. 10,000 yako, 10,000 yangu. Tunaenda kuji
Kujilambaramba.
ndio.
Hapo bingo eh.
Yaani sasa hivi inabidi tuwe tunaenda kimifumo.
Eh. Yes.
Tunatoka mfumo A tunaenda mfumo B.
Ono B.
Tunatoka C tunaenda D.
C nakuja D.
Sijui unanielewa?
Hiyo.
Inabidi tunaenda kimifumo.
Yes.
Sasa hapa kwa sababu wewe mwenyewe unajua sasa hivi mama mtu wetu mwenyewe anatongozwa mara na bodaboda, kama juzi tumepata faida ya bodaboda. Anatongozwa sijui na watu wa masherisheri, bombali na ngaa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yule pesa anayo sasa hivi.
Ndio maana napendeza kila wakati. Hakuna anaonekana mchoyo mchoyo basi tu.
Yaani mimi nilichobadili tu ni kununua hii tai. Ndio nilichobadili sasa hivi. Baba, Krismasi inakuja ndio hiyo kesho kutwa. Sijui unaelewa? Inabidi tuwe na njuruku baba. Tukipata hilo umepata teni, mimi nimepata teni.
Kubwa hiyo. Hapo sasa.
Tunaenda kutamba.
Tunaenda
Kujilambalamba kidogo.
Sasa
Lakini sasa sikiliza, hapa leo inabidi tuingie road.
na pikipiki ile.
Ndio, kwa sababu mimi kuna mwanangu pale nimemwambia aniletee chuma leo.
Okay.
Ananiletea chuma na shilingi 5,000. 5,000 ile tunatia mafuta, tunatafuta 100,000 kwa mafuta 5,000.
Baba. Sungu sio mzinzi, acha uongo. Sikia. Baba, plani yako mimi nimeielewa. Tena safi thabiti. Mimi nitapotea kwa siku hizo 2 au 3. Lakini plani yetu ikamilike. Baba, usipoikamilisha plani unanielewa nilivyo.
Sasa unaanza kuelewa, unanitisha kwa hiyo.
Sio kutisha,
Unanitisha? Mbona kama unanitisha tisha vibaya
Baba sikia, wewe una kina Mang'ang'a, sijui akina Manano, akina nani, au ndo wauni wako na waja wewe. Mimi nina kina haujui Sasa tulia, nisije nikakuletea badi ukachanganyikiwa.
kama zombi.
Usinione hivi nimetulia, mimi mwenyewe muuni kisela.
Baba sikiliza, we muuni sawa, sikatai. Hakunaga muuni mweusi hata siku hii moja, hapo hakunaga muuni anayevaa tai. Sikiliza baba, tuondoke rodi tukakimbize tena.
Let's go. Ona, kaa chini kwanza. Sasa hivi kwanza mwendo ule hapo ndo tunaipiga. Let's go.
Walala. Anakuja. Wako wapi hao? Waambie aje. Waambie nyinyi habari quest.
Oya hoya wenyewe.
Oa vipi mjomba? Kalia Honda tuondoke hapa.
Oya panda basi manetu.
Ngoja kwanza, shilingi ngapi kwanza?
Eh?
Shilingi ngapi?
Wewe unataka kwenda wapi? Njoo kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Oa tulieni bana.
Baba.
Oa we.
Oya mimi unajua mimi ndo Oya sikia.
Oa tulieni wanangu. Oa tulieni.
Tulia, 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 unajua
Abiria wa kwenu vipi?
Sikia bwana, geuka kwanza angalia.
Oa mjomba wewe unaenda wapi? Kalia Honda tuondoke.
Oya chuma hiyo.
Kalia Honda tuondoke.
Oya sikia basi.
Oa we tulieni nyie.
Oya manetu wewe.
Oa we, oa we. Oa tulieni.
Oya mimi unajua ndo nimefuata. Go.
Ngoja kwanza, unaenda wapi?
Sema umeona wewe hapa mjomba Makapelo, mjomba Makapelo unajua unazingua.
Nazingua na nini wanangu nyie toka asubuhi mnapakia nyie sasa hivi?
Oa,
Ah, wewe nyie
Wewe tulia basi.
endesha pikipiki tuondoke, endesha pikipiki.
tulieni alafu. Kaeni mkae.
Wewe huyu jamaa hii.
Wewe ngoja, ngoja, endesha pikipiki tuondoke.
Wewe tulia basi. Wewe.
Oya panda tuondoke babu.
Endesha pikipiki tuondoke.
Anazingua huyu.
Wewe babu ushai kuona hii kama daladala chupa lazima iwe na konda.
Ndio. Na konda.
Eh.
Wewe tulia, safari yako.
Baba kenga mruru tuondoke.
Let's go.
Eh. Konda.
Baba tulia.
Ya konda na nenepa. Wewe tulieni hapo.
Nyesi mnataka safari. Baba wewe tulia, sio unataka safari. Tulia basi, let's go.
Wewe tulia babu. Ah, wewe, tulieni basi.
Wewe mwenyewe tuliza baba. Wewe tulia uende safari yako. Hey, let's go. Go ahead. Ha! Eh bwana, wewe.
Wewe hapo wewe mjomba ujue wewe unaleta masiala na kazi za watu.
Wewe. Wewe.
Wewe unatugaiaje je?
Mshike hela yako.
Shika yako.
Wewe.
Wewe subiri kwanza nikukunjie kanzu. Oya babu, wewe unatugaiaje jelo?
Baba, tumekubaliana shilingi ngapi?
Yaani tumekutoa bandari kavu.
Sikiliza, unanizalilisha, mnanizalilisha.
Wewe baba usitutambie, si wenyewe ni wewe unatujua na tusikia.
Yaani wewe tumekutoa bandari kavu mpaka huku Kitunda juu hapo unataka utupe jelo.
Tena baba tuliza.
Wewe baba, baba.
Oa.
Wewe.
Shika hela yako.
Hivi wewe.
Alafu ujue mjomba wewe.
Tulia.
Hivi unatuchukuliaje wewe?
Oya, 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 oya.
Wewe hela yetu vipi mjomba?
Ai.
Hela yetu vipi mjomba? Wewe unatugawaje jelo sisi?
Eh? Baba.
Tuondoke tena.
Wewe, 20 wewe. Wewe.
Mjomba, wale umewatolea wapi?
Madereva bodaboda nimewakuta hapo kati.
Boda boda wapi wale wezi wameiba pikipiki yangu mimi?
Kwa hiyo inakuwa vipi sasa?
Unatakiwa nipe direction, wanapatikana wapi, umewachukua wapi?
Direction. Sema mjomba nao ushaanza kunizingua bwana. Ushaanza kunizingua hapo wenyewe washaanza kunizingua.
Kukuzingua? Mjomba, sikiza nikwambie. Nisikize, sio kukuzingua wewe.
Ehe.
Mimi ningetaka kukuzingua ningekuzingua tangia zamani kabla wale hawajaondoka. Sikiliza nikwambie mjomba.
Ehe.
Ninachokitaka hapa tuongee mimi na wewe lugha hii moja.
Moja, ehe.
Kwamba wale umewatoa maeneo gani uniambie.
Nimewatolea hapo bandari Chunya, sijui bandari Chunya, ehe.
Bandari kavu.
Ehe.
Ah, kuna basi. Alafu kuwa makini hapa mjini mjomba. Mwenyekiti, sisi tumekuja hapa kwako. Tunalotaka sisi ni jibu letu kuhusu ile pikipiki. Maana tunaona kama unadharau dharau hivi tangia majuzi, halafu majibu yako yani hayatutoshelezi kabisa, yani jinsi unavyoongeongea, maana tunaona kama vile unataka kutusaliti vile. Halafu ukiangalia pikipiki ile tumenunua sisi kwa gharama zetu wenyewe. Hatujahongwa, ndio maana tunaamua kuja wenyewe hapa, tunataka pikipiki yetu.
We bwana, kwani shida iko sehemu gani? Nimekwambia pikipiki utaipata. Na hapa ilipo niko na wasubiri hao watu mliosema kwamba paje wamewaibieni. Sasa ni mpaka sasa bado sijaelewa. Eh? Nyinyi mmeibiwa ibiwa vipi? Mpo watu wawili? Eh?
Hapo wewe mwenyekiti, sikiza nikwambie, wewe usijitoe fahamu. Wewe ushawahi kuona bodaboda watu wanapiga watu wawili? Yaani usiokijua wewe, mimi ndo mwenye pikipiki, dereva wangu huyu hapa, huyu ndo kaibiwa pikipiki. Bwana mwenyekiti.
Ah. Kwa hiyo pikipiki kaibiwa huyu hapa sio wewe.
Sasa mimi ndo bosi, ndo maana nikaja hapa kwa mwenyekiti.
Ah, sasa nikataka kushangaa. Na bodi yote ulikopo na hii, wewe wa kuibia pikipiki? Wewe ungechukua tu mtu kamtia kwenye mfuko kuondoka naye na pikipiki kuondoka nayo. Kumbe huyo huko kishandu. Ah, kishandu naye. Eh?
Sasa wewe unapomuona huyu kishandu, huyu mimi ndo dereva wangu. Sasa bwana mwenyekiti, mimi namwachia mwenyewe akwambie, huyu hapa bwana.
Sema kweli mwenyekiti, pikipiki yetu tunaipata lini?
Wewe utaipata, subiria, wanakuja. Utaipata pikipiki yako kama ulivyosema.
Tunakuja kama mazombi.
Hai.
Ah, we tumevurugwa kishenzi.
Ai.
Vipi hapa?
Ish.
Mwenyekiti, mimi nakupa tano, kuja na kofia lako sasa misonto hii.
Awe kuwa na adabu wewe. Nani mwenye? Kijana una adabu wewe.
Hi.
Hebu kaa hapo bwana wewe.
Na kitu magumu.
Ah, siku kwa adabu nyewe vijana nyinyi. Eh? Yaani kuwalea ni wale mimi katika mtaa wangu, lakini bado mlikosa heshima. Ndio maana yake nini? Eh?
Mwenyekiti bana, tumekuja kama vijana wako wa mtaani.
Ndio.
Tumekuja kupokea mwaliko wa Christmas, tuje tule nyeupe.
Yes. Kesho kutwa tu ni Christmas.
Yeah. Wazungu wanakuambia Merry Christmas.
Yes.
Hey, yeah.
Hasa nilikwambia hapa kuna Christmas. Hapa nimewaiteni mrudishe pikipiki ya mabwana. Mnawafahamu kwanza?
Labda waulize wenyewe kama wanatujua.
Ndio.
Mwenyekiti, umeona dharau hizo?
Umeona dharau hizo? Bwana, au unajua?
Ndio hawa.
Hawa mabwana wanahitaji pikipiki yao. Mwarudishe pikipiki yao. Na wamesema wanataka pikipiki iwe nini, kilomita ngapi?
Kilomita 0. Mimi mwenyewe najua kilomita.
Wewe na wewe hebu jishikilie na wewe kilomita 0 unaijua?
Ah, basi mimi nimenunua pikipiki kilomita 0, nikatembea kama mwezi mmoja. Ama bwana, kuna siku moja nimewakuta napakiza na abiria. Nikawakamata akakimbia. Bahati yao nzuri nilikuwa na mwana mguu siku ile. Lakini
Muoga muoga. Wewe bwana, sikilizeni kwa makini. Huyu bwana, hawa mabwana niseme kwa sababu wako wawili. Sawa, wanahitaji pikipiki yao ikiwa kilomita 0. Yaani ndio kwanza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kinajiuliza mpaka sasa hivi nakosa majibu. Hivi ni kweli uliwahi kuona wapi? Ukiona mwanamke mmoja anaishi na wanaume wawili?
Wewe mwenyekiti. Yaani kote ulikuwa unaenda vizuri. Lakini hapo tu ndio unataka kuharibu mambo. Yaani ile kule wagogo anakuambia kazungu si mzizi.
Ai,
Nitakupigia kiruga kimoja ambacho utakuja kufa, yani unaganda.
kama sanamu la posta.
Oya, masuala ya mke wetu achana nayo.
Tena katika vitu haitakiwi kuingilia ni swala la mke wetu.
Toba.
This is my
Wife yule ni wife wetu.
yes.
Yule mke anauma mwenyekiti. Hivi kwa mfano sisi tukamchukua mke wako hapa utajisikia?
Wako tumchukue. Ndio utajisikia fresh.
Sijui unaelewa? Alafu na wewe kama unajifanya unajua kutatua kesi za watu.
Tatu.
Hebu wewe usituletee ujinga kwenye mali yetu. Sisi hatutaki ujinga mwenyekiti.
Hata kidogo.
Tunakuheshimu, naomba nayo tuheshimu, la sivyo tunaweza tukatembeza makofi hapa wote.
Wote.
Sikilizeni kwa makini. Nyinyi bado kwangu mimi. Si umeelewa? Hata kama muwe mtembee kama Jackson barabarani, ila mimi hamuwezi kunimudu. Nahitaji kurudisha pikipiki ya vijana. Yaani haraka iwezekanavyo tutawapeleka jela mjue.
Ngoja nifanye kama Chris Brown.
Aga zigiriza. Bwana wewe mwenyekiti, sikiliza. Ujue mtu hawezi akatendewa ubaya kama hajatenda ubaya.
Ndio.
Unalielewa hilo? Mtu hawezi akakukuta from nowhere akakuchukulia pikipiki.
Ndio.
Wewe muulize kijana huo vizuri. Afanyaje? Sikiliza mwenyekiti, naona tumbo linasumbua, chooni wapi?
Wewe mwe kweli wewe. Kwani chooni pajui wewe? Kwani chooni pajui wewe au?
Baba nenda.
Nenda kule kajikaze mwenyewe pumbavu. Laana suma kwa wewe.
Mwenyekiti unaingilia vita ambayo haikuhusu wewe.
Wewe vipi?
Mwenyekiti unaingilia vita ambayo haikuhusu baba.
Sasa mrudishe pikipiki ya watu vijana wangu mbona mnataka kunikodesha? Huyo hatoki pikipiki. Tusione sasa nyie. Wewe. Sina mipango hapa. Wewe, hebu tubuzie kwanza. Kwanza.
Kopa, huwa mtu kopa babake. Nani? Ala!
Nani?
Baba, I do.
Mwenyewe, yani njoo mwenyewe. Kama hatujakufuata ndani, sije tukakufuata tukakufurumua. Ah, toka nje.
Come back now.
Vipi? Mbona mnaanza kuja na mabomu? Kuna shida gani?
Mwenyekiti, hii ni this is my chair. Kwa hiyo usiogope. Ngoja mimi.
Wewe bwana njoo mwenyekiti tuongee.
Sasa mbona mwenzio bado kabeba mabomu? Inakuwaje?
Tupa hiyo bwana.
Sasa kama ni hivyo, kwani nimbebe mabomu? Mmoja ni mambo ya mabomu na mimi ni vitu tofauti eh? Ila nyinyi ni vijana wangu ana shida. Ngoja kidogo nije tuongee kidogo eh.
Mwenyekiti ni noma. Mwenyekiti anatisha.
Mwenyekiti. Ai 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 ai.
Ai, mwenyekiti ni noma. Ai, mwenyekiti anatisha. Yaani mwenyekiti umenikumbusha masuala ya kina Fally Ipupa, mambo ya Tanga Baikoko haya.
Ulijuaje? Mimi kipindi hicho mimi nisikize kwa makini. Mimi nilikuwa mpiga ngoma ile ngoma kubwa kutoka Tanga. Tulikuwa tunatoka Tanga tunapitia Mombasa, tunakuja mpaka Tanzania. Si umeelewa?
Ndio.
Tunagonga ile ngoma Dar es Salaam kote. Walikuwa wananijua mimi naitwa nani?
Mwenyekiti, kumbe hadi Mombasa umepita.
Mombasa. Ai. Bana, tuingie kwenye point.
Wazungu wanakuambia under difference of cause you are before understand believe you are okay.
Yes, is a strawberry.
Hapa tumekuja kwa swala hilo moja tu mwenyekiti.
Ndio.
Kuhusu ule mzozo uliotokea juzi.
Upi wa pikipiki?
Ndio huo huo.
Ah, sawa.
Kwa sababu tungetaka lile swala tulimalize kimpanyarodi panyarodi tungeweza kulimaliza.
Ai. Ndio.
Wewe unanijua mwenyekiti, nina tagi langu ubavu.
Unaelewa? 32, 45, 26, hoi hoi, wote wanangwa.
Ai. Ndio.
Lakini nimeamua tufuate protocol za nchi yetu inavyotaka.
Yes.
Hatua kwa hatua.
Mimi nimewaeleweni. Na kama mmamuli jambo mlimeweza kiserikali na mwenyekiti wenu niko hapa, nimetulia wala sina shida.
Ndio.
Nyie mko mmepangaje?
Sisi bana mwenyekiti tulikuwa tunataka fidia kwa sababu yule jamaa ametuletea ni utovu wa nidhamu.
Yes. Ndio. Yaani sisi kututongozea mke wetu ni kosa kubwa mno.
Yaani tuko lazi tuuze hata nchi yenyewe.
Ila nyie mnachekesha jamani. Sasa mwanamke yenyewe mlimpata pata vipi jamani mpaka mkaishi naye wanaume wawili mwanamke mmoja?
Mwenyekiti hata shobo tunajua na wewe yako baba mkumbushie.
Wewe mwenyekiti, wewe juzi si umefumaniwa na nani? Na mtoto wa mzee Yusufu yule mwanafunzi.
Na wewe nawe ilikuwa bahati mbaya hiyo.
Bahati mbaya watu sasa hivi wanajengea choo hizo hizo hizo, bahati mbaya.
Tulia sasa hapo.
Ila sikiliza mwenyekiti, sisi tunataka fidia. Sisi bana mwenyekiti tulikuwa tunahitaji fidia 20,000.
Baba hapa tushamtenga mke wetu. Yaani mimi natakiwa nipate 10, wewe 10, mke wetu 10.
Inakuwepo sate.
Ndio 30,000.
Ndio.
Sasa hapo mbona kama na mimi mmenitenga sasa. Na mimi ningepata na mimi 10, sio leo ingekuwa elfu ngapi? 40,000 ingekuwa vizuri.
Hapo ulivyoipiga 10 kama nkoti, tukikutizama kwenye mira uko 10 over 10.
10. Ndio. Ndio. Yes.
Mwenyekiti wewe mbona unataka upate sawa na sisi? Wewe yule mke wako.
Hapana, unajua hapo kuna ile kitu inaitwa mihuri. Si umeelewa? Kuna mihuri, si kuna kusikiza kesi, makaratasi. Unajua siku hizi miti zinauza bei ghali sana. Kwa hiyo zile karatasi toka nizitoe photocopy bado zinakuwa ni nyingi. Si umeelewa?
Aha, hapo mwenyekiti nimekuelewa. Na wewe unataka upate 10.
10.
Hapo nimekuelewa. Basi hakuna shida. Mimi hilo swala
Kabla ya kumaliza nilisahau kitu kimoja cha mwenyekiti. Wanizungushe kama Chris Brown. Sasa mwenyekiti, sikia. Waambie wale jamaa sisi tumekubaliana. Na wakikataa kauli yako ikiwa wewe ni mwenyekiti, waambie waandike.
mwenyekiti, na ukipata hiyo hela naomba ukanunue mkanda.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, unatuzalilisha vijana.
Vijana wangu wenyewe mnachekesha sana. Huu mkanda wa babu zenu ujue. Yaani huu mkanda ni mkanda fulani ambao wa mauno.
Ai. Ndio.
Hapo mwenyekiti, angalia mwanaume kukatika katika sio
Yaani mtoto fulani hivi.
Dhambi.
vizuri.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe usichokijua ni kwamba hivi, unajua demu akileta kesi naishi naye ghetto.
Ai. Aiwe.
Yaani sisikilizi kesi aende mahakamani aende wapi?
Ai.
Namalizana naye.
Alafu ndio maana kumbe juzi alifumaniwa.
Sasa mbona mnachukua na mawe? Mawe ya nini tena?
Mwenyekiti, sisi muda wote unavyotuona kwetu sisi wenzako kichwani ni bleach nyekundu.
Ndio.
Atakayezingua tunamzingua. Hatujawahi kushindwa sisi.
Kama yule jamaa anajiita misumari time na sisi ni mastoni time.
Understand, believe you are okay?
We are talking about the strawberries here.
Sawa. Yani hapo kasema unakunywa juisi ya miwa.
Ndio mwenye.
Hapo mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na?
Ni mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe. Taandika hapa hapa. Kufurumua.